Wewe dogo, natakiwa uniheshimu. Umetumwa au? Alafu ndiko
Mbona umechelewa?
kwanza dada, samahani kwa kuchelewa.
Yaani unajua umenikalisha sana hapa.
Najua, lakini naomba unisamehe dada. Da.
Ehe, niambie. Vipi, mbona huonekani kazini?
Ah, dada, kwanza mimi naomba samahani ya pili. Mimi kazini kwako sitaweza kufanya kazi. Umeona?
Kwa nini yani?
Ah, mimi dada nimekaa tu nikafikiria kwamba sitaweza kufanya kazi kwako.
Yaani umefikiria bila sababu yaani ya msingi. Hebu eleza sababu ya msingi nikuelewe.
Dada, hakuna hata sababu, ila tu mimi nimeamua niache kazi kwako. So, samahani, baadaye.
We moyo wako upo huru, ila wangu ndo na vidonda.
Sorry mama. Sikutarajia kufanya hivi mamangu. Ni hali ya maisha tu, maisha magumu mamangu. Naomba unisamehe sana mama. Samehe sana mamangu. Ni hali ya maisha tu magumu mamangu. Kimepelekea nifanye hivi. Naomba unisamehe sana mamangu. Nakupenda sana mama. Haikuwa matarajio yangu kuwa hivyo. Ni hali tu ya maisha mamangu, nisamehe sana. Naomba unisamehe sana mama. Hali mama.
Samahani.
Kaka samani,
Bila samani kaka.
nilikuwa naulizia mdada moja anaitwa Elfrida.
Ha! Elfrida?
Unaweza ukawa unapafahamu kwao?
Ah, simjui kaka.
Da, unajua mimi hapa kijijini ni mgeni,
Unatokea wapi mka?
nimetokea mjini.
Lauda nenda ukaulizie pale jirani pale.
Lakini kaka, wewe hapa kijijini si ni mwenyeji?
Sawa ni mwenyeji, ila sasa jina hilo ni geni kwangu.
Da, napitia wakati mgumu sana. Da, basi sawa.
Haina shida.
Elfrida, unajua nikikuangalia we ni mdada mrembo sana, halafu nashangaa umeng'ang'ana kukaa kijijini.
Nalijua hilo, lakini inanibidi, inanilazimu nikae kijijini. Wazazi wangu wamelazimisha kuolewa na tayari nimeshaolewa. Alafu makao makuu yetu ni huku kijijini.
Sawa, iko hivi, unajua ukija mjini hata mambo yetu yataenda vizuri sana. Jitahidi basi uje mjini.
Usijali, tutakuwa tunakutana kwenye kafara.
Da, Elfrida, basi nilikuwa nakuomba kitu kimoja, jitahidi basi uwe unakuja mjini angalau hata siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tunaenjoy maisha.
Unajua mjini kuna mambo mazuri sana tofauti na kijijini. Kijijini watu wamekalia kulima tu.
Mbona hata huku kuna mambo mazuri. Tunakula mahindi kama hivyo unavyoona. Alafu kwa kina Jenifa ni pale.
Ndio. Ah, ndo kwa kina Jenifa.
Eh.
Jitahidi basi nilivyokuambia.
Sawa, karibu.
Asante sana.
Aya.
Basi mimi nikutakie mchana mwema.
Na kwako pia.
Aya.
Aya.
Kilanga ngoma nimekomoka, leo nimekosa pa kuegama. Silaha yangu mkono, wenzangu wanashoka, leo penzi naligawanya.
Endaje? Kwa sababu huyu mdogo wangu pia anaonekana ananiingilia kila kona ya maisha yangu ninapopita. Sasa sijui kaonana wapi na bosi wangu. Bosi wangu naye anaonekana kumuelewa mdogo wangu. Mdogo wangu anaonekana kuniharibia. Da. Anyway, sijui na muescape vipi huyu mdogo wangu, lakini anaonekana jau. Anaonekana jau sana. Ngoja tuone namna. Na bosi anavyoonekana tayari ashaanza kumuelewa dogo kuliko hata mimi ninayemfanyia kazi. Bosi wangu mwenyewe nampenda. Kivipi anampenda mdogo wangu? Ah, bosi wangu nakumbuka ninavyokuwa nimekaa naye. Natamani angejaribu tu hata kunipa nafasi moja. Ningeitendea haki. Lakini sawa. Nitahakikisha mdogo wangu anakaa mbali na mimi.
Nitapona.
Halo. Sasa wewe ndugu yangu unakopeshaje maji? Dadila mambo gani lakini hayo Dadila? Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Na ngoja. Dogo vipi nakusikiliza.
Nitaka kujua kuwa unayeongea naye ni nani,
Wewe mtoto mdogo wewe mkaka unataka umjue ili iweje?
lakini nimekuuliza, naomba unijibu kwanza swali langu.
Wewe dogo unatakiwa uniheshimu. Umetumwa au? Alafu ndiko huyu mtoto jao huyu. Amefanyaje huyu mtoto? Ah. Ameniumiza yani. Ah.
Wewe umo ndani? Wewe mwanaume, hiki ni nini?
Si ni kondomu hii?
Kwa kama ni kondom, kwako unatafuta nini?
Nisikilize sasa. Nilikuwa tu kazini huko, tulikuwa tunafanya kazi huko na rafiki yangu, ndio maana akanipatia hii kondomu.
Kwa mara yako Priska mlivyomaliza kufanya kazi akakupatia hicho niletee, ndio mlichobaki zeti.
Ah, sio Prisika, ni mwanaume. Ni mwanaume.
Ni mwanaume.
Eh.
Sasa sikia nikwambie, hii ndoa imefosiwa. Mimi nitaondoka kwetu. Endelea na umara wako.
Siri yangu moyoni, maswaibu sisemi hata.
Dada, toka umetoka kijijini hata kuja kututembelea hamna.
Mdogo wangu majukumu yanabana.
Oh, dada vipi?
Poa vipi?
Safi.
Uko poa?
Mimi nipo poa, safari ya wapi sasa?
Tunatembea tembea tu.
Ah. Na mimi naingia hapo kati kuna shughuli naifuatilia fuatilia.
Ah.
Naona upo na mgeni.
Mdogo wangu.
Unaitwa nani?
Shida.
Karibu. Okay.
Sasa baadaye nakukuta kijiweni.
Ehe. Kijiweni. Baadaye sijui itakuwa ya uje saa 10 jioni jioni nitakuwepo. Sasa hivi na kuna kitu nakifuatilia, kwa hiyo nitachukua muda sana.
Sawa. Mdogo wangu nimekuona na bahati hata hujapita. Kumbe ndo unafanya kazi hii?
Ndio, dada, hii ndo kazi yangu hii. Na umepajuaje hapa?
Nimeulizia ulizia tu. Watu wakanielekeza
Hapa ndo kazini kwangu. Karibu.
Asante. Yaani unafanya kazi hii, kazi nyingi hivi mjini. Kwa mfano kazi niliyokupa kule ukaikataa, na yenyewe ikawa ni kazi nzuri tu.
Dada, wala usijali. Na kuhusu ile kazi ambayo ulinipa, nafikiri tuliongea na nilifikiria tu niache na hiyo kazi. Kwa hiyo mimi kazi yangu tu napenda hii kazi yangu hii. Basi. Umeona?
Yaani unapenda hii kazi. Yaani unaacha kazi za maana za kukuingizia hela nzuri. Unakuja kufanya hii kazi kweli?
Unajua kila mtu anachagua kitu ambacho anakipenda. Kwa mimi nimechagua kitu ambacho nakipenda. Sawa. Ndio hivyo.
Sawa. Ila nilikuwa na ombi moja.
Ombi gani hilo tena?
Huku unaonaje nikakufungulia biashara na ukawa utakusaidia kwenye biashara?
Dada, kwanza asante sana. Sasa hivi ni watu wachache ambao wanaweza kujitolea kumsaidia mtu ambaye hamjui wala sio ndugu yake. Naomba asante sana. Na kingine, samahani, sitaweza kufanya hiyo kazi ambayo nataka kunipa. Siwezi. Yeah.
Kwa nini? Shida nini lakini? Kazi kule nimekupa ukakataa. Na sasa hivi tena nataka nikufungulie biashara hutaki. Shida nini?
Siwezi tu na sitaki tu kufanya hizo kazi ambazo unanipa. Kwa hiyo utanisamehe.
Basi sawa, siwezi kukulazimisha.
Basi sawa, karibu sana.
Haya, asante. Kazi njema.
Asante na kwako pia.
Fresh bosi wangu. Mi kwa kweli nimekuita kwa sababu mimi mwenyewe katika nafsi yangu kuna kitu natamani kukwambia. Kama unavyoelewa.
Hebu subiri kwanza. Hivi unamkumbuka yule kaka wa siku ile nilikuja naye pale kazini?
Kule ofisini kule.
Eh.
Yeah.
Unajua yule kaka yani namuona yani mkarimu, mpole. Unajua nimeshaanza kuhisi kama vile nampenda. Unajua yule kaka yani hivi ni mpole, mkarimu.
Bosi naye.
Yaani nimetokea tu kumpenda yani hata sielewi.
Bosi, sikiliza nikwambie, sawa? Yule ni kijana ambaye hana lolote. Si umeona watu kama sisi? Umeona mtu kama mimi? Kodi napangilia, tunaweza tukatoka katika mandhari fulani tukaenda tukabadilishana mawazo. Sasa kama unafikia hadi huko bosi wangu.
Edi bana. Wewe si mfanyakazi wangu lakini. Jamani.
Bosi wangu bana.
Hebu tuachane na hayo. Uko unataka kuniambia nini?
I think nitakwambia.
Haya basi poa.
Sijali bosi wangu.
We moyo wako upo huru, ila wangu ndo na vidonda. Penzi limekosa nuru, mawazo na konda.
Kaka, safari wapi tena huko?
Naelekea geto kwangu hapo. Vipi? Ile kazi yako sasa hivi unafanyia wapi?
Mimi kaka sinafanya pale mkokoteni na nasukuma maji pale kijiweni pale.
Wapi?
Sasa hapo kijiweni kwangu hapo kaka.
Ehe. Umeshindwa kuzingatia hiyo kazi ukaamua tena kuanza chokochoko kwa bosi wangu wewe, unaanza kupeleleza peleleza, unapeleleza pale nini? Kingine. Wewe ushajitenga, sawa? Unafanya mambo yako pale, si ndio? Hayo umeshindwa kuzingatia. Si nishakuzuia mimi, nimekukataza mazoea.
Usinifuate mdogo wangu, pambana mwenyewe. Au bado hujaelewa nini hapa? Fanya maisha yako. Sasa sikia. Huyo unayemfuatilia fuatilia unafuatafuata hapo, si unafuata nini? Huyo sio bosi wako tu au bosi wangu mimi. Huyo ni shemeji yako. Huyo ni shemeji yako. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sitaki tena kuona unaendelea kufuatilia fuatilia pale. Sitaki. Unaelewa?
Sasa kaka, mimi sijui bosi wako, sijui nani yako. Mimi yule simfuatilii kwa kitu chochote kabisa. Yaani mimi nina maisha yangu sana.
Au mfuatilii, si ndio? Habari ndio hiyo. Sijui umenielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Mzarau mwiba.
Sasa kaka, hayo mengine ya nini kaka mimi?
Ah, mimi nishakuelekeza.
Sikia bwana Dadila. Hayo mambo yako ya kwenda sijui unaacha madumu oda, sijapenda kwa kweli.
Kuna jamaa tu aliniazima, alisema kwamba aenda akapiga show yake kule.
Sikia wewe, yaani umekuja juzi kati nimekupokea hapa kwa shangwe, alafu sasa hivi unaniambia yaani madumu yangu aenda kukapigia show, madumu yapige show. Umeweka oda, yaani madumu sielewi yani.
Hamna, sema huyo jamaa huwa tunaazimishana naye.
Alafu juu mimi nimekupokea juzi kati kwangu kaja mjini hapa. Nashangaa sasa hivi umeshapata na washikaji. Kivipi yani?
Nilisema tu nimwazimishe kwa sababu.
Wewe wewe Kisogo, tulia. Sasa sikia. Siku ile sio kwamba nilikuacha, msuli wa mkono wangu uligoma tu. Sasa nakuonyesha na kutandika hapa hapa. We ngoja. Bwana, inaitwa Kisopo.
Naitwa Elfida.
Bwana Mtanzania, nakupa hii hapa kodi, chukua. Mzee Kazwenge ni mtaalamu wa tiba za asili na akikutibu dawa yake ni uhakika. Anatibu magonjwa kama vile tumbo kujaa gesi, tumbo kuwaka moto na miguu kuwaka moto.
Kwa mgonjwa aliyemeza sumu, Mzee Kazwenga ana uwezo wa kumtibu kwa haraka zaidi na akawa sawa. Mzee Kazwenga anapatikana kwa mawasiliano 07 68 53 66 92.
Na namba nyingine ni 06 21 67 05 38. Jamani, tunawakaribisha sana.